Tabu ni shida, ni dhiki, ni aibu, ni fedhea. Ukafundisha vitu kadhaa kwa habari ya ulimwengu wa roho. Ndivyo mimi ninavyokumbuka.
Barikiwe sana. Hebu tumpigie makofi Bwana Yesu. Anakumbuka, si ndio? Na furaha ya mwalimu ni kuona wanafunzi wanakumbuka kile walichojifunza. Hiyo ndio furaha ya mwalimu. Unajua tuna vipawa vingi, si ndio? Mtume ni mtu ambaye ana vipawa vyote, yaani huduma zote ziko kwa mtume ndani yake, lakini kile ambacho ametumwa kwacho kwa wale watu, mtume anafurahi sana. Nabii huwa anaelekeza. Sasa nabii anafurahi sana kuona watu wanatii kile ambacho nabii anafanyaje? Anaelekeza. Mwinjilisti kazi yake ni kuhubiri. Mhubiri kazi yake ni kuona watu hata kama hawana dhambi wanasimamisha mikono, wanasema tunatubu. Hiyo ni furaha ya mwinjilisti. Analia machozi mtu yote kama hasimamishi mkono. Anasema kwa nini Mungu imekuweje? Anaweza akarudi jioni kama hakusimamisha yote mkono, asile hata chakula. Siku moja mhubiri mmoja alikuwa anahubiri Kyela, wakati watu hawasimamishi mikono, wazee wakakusanyika wakasema, bagwe tuli kunyosha mkono mnasema ni Kinyakyusa? Tuligosha linga viboko bagwe ukuti mundu uyu angipeleka kabimbi. Kwa hiyo wakanyosha mikono wale wazee, ila sisikie vibaya yule mwinjilisti. Mwinjilisti akafurahi mpaka na wazee wamenyosha mikono kafurahi. Ndio furaha ya mwinjilisti kuona watu wananyosha mikono wanaokoka. Hiyo ni furaha ya mwinjilisti kwa sababu ni ukali wa Mungu. Unasikia? Kwa kazi yangu mimi mchungaji ni kuona tunakusanyika hivi. Si. Yaani nikiona hivi tunakusanyika hivi ni furaha yangu ya pekee sana mchungaji. Nafurahi sana, nasikia vizuri. Sasa ukiongeza na kawalimu kadogo, lakini yani kawalimu ka uchungaji na kenyewe. Sio mwalimu yule anaeleza vipengele. Somo hili maana yake anaelekeza na ota, tumetoka hapa tuko hapa, sawa, msisahau hapa kipengele hiki kinaenda hivi, kikawa hivi, tulikuwa hapa sasa jamani tunamaliza hapa. Kwa hiyo naongea matokeo ya somo hili sasa. Mimi huko sio mwalimu, mimi mchungaji. Amen. Sasa mwalimu kazi yake ni kufundisha kipengele kwa kipengele, na unajua furaha ya mwalimu ni kuona hawa wanafunzi wanasikiliza, wanasikia, wanasikia, alafu wanasikiliza, wanaelewa, alafu wanafanya kazi kile ambacho mwalimu anafundisha. Hiyo ni furaha kubwa ya mwalimu. Bwana Yesu, asante tena kwa ajili ya saa hii kwamba tuendelee na mafundisho haya. Tubariki Kristo katika haya yote. Amen. Naomba tukae sasa. Wana wa Mungu, leo nitaenda taratibu kuliko siku zingine zilizotangulia. Leo nitaenda taratibu. Na fundisho la leo linasema tuidhabihu leo yetu ili tukaifurahie kesho tusiyoijua. Narudia tena, tuidhabihu leo yetu ili tukaifurahie kesho tusiyoijua. Kichwa kirefu kidogo. Jamani, tumeandika wote, tumemaliza? Bado nairudia. Tuidhabihu leo yetu ili kesho, tukaifurahie kesho tusiyoijua. Amen. Amen. Hili ndio somo letu la leo. Na tunaanza sasa kusoma neno la Mungu Ambalo litakuwa linabeba somo hili leo. Lakini naomba kabla hatujasoma nieleze kidogo kuhusu kudhabihu. Kuidhabihu ina maana ni kuitoa siku hii ya leo kwa moyo wa kumaanisha, katika hali ya kuibeba leo yangu, leo yako, ili kuifanya kesho ikawe salama katika maisha yangu. Ni kutoa sadaka kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa mfano, mimi jana, kwa sababu nilikuwa najua leo nitasimama hapa, nilikuwepo, sikulala nyumbani, nililala mahali fulani. Nilikaa hapo, nikaingia kuileta leo kwa Bwana. Naangalia saa nikakuta saa 9 na dakika 22. Kabidi nipumzike. Aisi, nimeamka, nimelala vizuri, nimeamka vizuri, nimeshinda vizuri, mpaka saa hizi niko vizuri. Kwa hiyo kuidhabihu leo yetu sio jambo tu la lele mama, ni jambo ambalo linahitaji kujitoa ili kujieleza mbele za Mungu kwa maelezo sahihi yanayoeleweka kwa pointi za usemaji mbele za Mungu, kwa kujisemesha vizuri, kusemezana na Mungu, kuzungumzana naye. Na unapoidhabihu siku yako leo, lazima uwe na mambo ambayo unamwambia Mungu. Ni mambo gani? Amen. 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 Ndio. Sasa tunaidhabihu vipi siku yetu? Kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo ile sura ya pili. Maombolezo sura ya pili mstari wake wa 19. Biblia inasema hivi: inuka ulalamike usiku. Inuka, inuka ulalamike usiku. Biblia inaendelea inasema, mwanzo wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa. Mwanzo wa kila njia kuu. Sema amen. Mwanzo wa kila njia kuu. Katika mstari huu tunaona kwamba Biblia inatushauri kwamba tuinuke, yani tusimame, alafu tuanze kulalamika mbele za Mungu. Sio kulalamika kwa manunguniko kwamba Mungu tazama sasa mimi nimelala na njaa, angalia Mungu mimi wamenitukana jana. Tunainuka mbele za Mungu na kujileta kwa Bwana na kumwelekeza Mungu na kulalamika juu ya maisha yetu, namna ya kuishi vizuri maisha ya kiroho, namna ya kuishi vizuri maisha ya kimwili, namna ya kuishi vizuri maisha ya kiuchumi. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kujieleza kwake. Kwa hiyo tunaidhabihu siku hiyo kwa namna hii. Biblia inasema kuna vitu vingi ambavyo maandiko yameelezea hapa kwamba unainuka, baadaye tunalalamika usiku. Na swala la usiku lina mambo mengi na lenyewe. Usiku na mambo mengi. Kuna usiku ambao ni usiku kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 12 asubuhi, hapa katikati pote ni usiku. Lakini kuna usiku kwa sababu ya maisha. Mtu mwingine maisha ni usiku, maisha ni mateso, maisha ni shagala bagala, maisha hayaendi, ni usiku, ni giza, mbele hakuonekani, nyuma hakuonekani, kulia ni taabu, kushoto ni matatizo. Sasa Biblia inasema kwamba inuka wakati wa usiku huu ulionao, usianze kusema nilishinda hata kuomba kwa sababu ya mawazo mengi, nikashinda nikashangaa tu nimelala kumekucha asubuhi. Mpendwa, hapana. Kama ni usiku kwako, ni wakati wa kuinuka mbele za Mungu na kulalamika kwake. Biblia yangu inasema hivi, mwanzo wa makesha yake, Unapoingia kwenye maombi, unapoanza, unaanza mkesha wa maombi pamoja na Mungu. Kesha na Mungu, omba na Mungu. Unajua mkesha ni wakati wote ambao unakuwa na maombi ndani yako, unaitwa mkesha. Ni mkesha. Lakini kuna wakati mwingine yale maombi ya kiroho yakiendelea, iwe usiku au mchana, iwe asubuhi au jioni, maombi yanapoendelea ni sawa, ni makesha. Lakini kuna wakati mwingine unaamka usiku saa 7 au saa 8 au saa 9, masaa hayo unaamka, unaanza kumwomba Mungu, unamtafuta Mungu, unaidhabihu siku yako ili kesho yako uifurahie. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Unaweza ukawa unasema una mikosi. Hapana, hauna mikosi. No, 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 no. Wewe ni mtu mzuri tena uko vizuri. Shida tu ni kwamba hauna wakati wa kuidhabihu siku yako ili kesho yako iwe salama. Wenye kuzidhabihu siku zao wanajua kwamba inachokisema mchungaji huyu ni kweli, kwa sababu usalama wa maisha yetu sisi ni kwenye magoti. Huku tunapoingia huku, yani tunapoingia kwenye magoti wapendwa, tunapopiga magoti mbele za Mungu, magoti yanakuwa sawa. Kunafika unapoendelea yanaanza kuuma kwa mbali, kama kitu vinatembea kwenye magoti. Unaenda baadaye vinaacha kabisa. Vinaacha kabisa. Unakuta unaendelea na maombi. Unaendelea na maombi. Baadaye unamaliza maombi, unajishangaa kuamka, unashindwa hata kuamka, magoti, miguu imekakamala. Idhabihu siku yako ili uifurahie kesho yako ambayo huijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Umeme? Ah. Kumbe bahati nzuri na sauti nene. Hamna shida. Sikiliza nikwambie. Twende sura ya 3. Maana hapo tumeona wapendwa, tumeona kwamba ni vizuri kuidhabihu siku yetu, tuwe na mkesha, lakini tujue kumimina mioyo yetu kwa Bwana kama maji usoni pake Mungu, tujimimine kwake, tujidhabihu kwake, tusemezane na Mungu. Unajua Mungu hakai mbali nasi. Mungu anasema yeye ni Mungu aliye karibu sana kuliko chochote kilicho karibu. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi lazima muone Mungu yuko hapo. Unanielewa mwana wa Mungu? Mungu hayuko kwenye picha zile za ukutani ambazo wengine wameweka Yesu amesulubiwa kwenye msalaba pale. Yule sio Yesu kwanza, si mnajua? Wale ni Muingereza walikuwa wameshindania namna hiyo. Ile ni mtu wa kawaida. Lakini ukitaka kumwona Yesu katika maisha yako, wewe soma Ufunuo 1 ile, utamwona Yesu jinsi alivyo. Ule Ufunuo 1 inamweleza Yesu alivyo. Yesu, Yohana anasema hivi, na alikuwa katika ulimwengu wa roho. Baadaye nilimwona mtu kama mwanadamu. Nilipomtazama nikazimia. Nilipozimia nikamwona amevaa vazi moja refu mpaka miguuni. Hili limenisaidia mimi kumwona Yesu ninapoingia kwenye maombi. Wakati mwingine nikiomba utafikiri napaa kule nje kwenye magoti. Limenisaidia na kueleza kitu ambacho nakifanya. Sikuelezi kitu ambacho ni mzigo kwako, hapana. Nakueleza kitu kilicho halisi. Akamwona mtu mmoja amevaa vazi moja refu mpaka miguuni, ana mshipi kifuani wa dhahabu, ana utajiri kifuani kwake. Najifunza kwamba kumbe kuna utajiri wa Mungu. Mimi sio masikini. Kama Yesu Kristo ana mshipi kifuani kwake kwenye matiti yake, ana utajiri kifuani kwake. Utajiri wa Kristo ni utajiri wangu. Mimi sio masikini, wala wewe sio masikini. Sisi sio masikini, sisi ni wateule wa Mungu, tuna kila kitu. Mungu yuko upande wetu. Muone Yesu Kristo unapoomba, muone hapo hapo, wala hawi mbali. Biblia inasema nywele zake ni nyeupe kama sufu, kama theluji. Anamuona huyo. Ni kwa nini Yohana anaonyeshwa sura hiyo? Ili kanisa lisiingie kwenye upotofu, limwombe yeye ambaye anajulikana na kila mtu kwa mujibu wa neno la Mungu. Anamtazama, anakuta miguu yake imesuguliwa kama shaba iliyopitishwa kwenye moto, nyeupe safi, shaba safi. Miguu yake inamelemeta.
Ukitazama katika ulimwengu wa roho, ikikanyaga pamoja na wewe, unajua kwamba popote nitakapokanyaga nyayo zangu patakuwa ni pa kwangu. Bado anatazama, anamuona, anasikia sauti yake kama sauti ya maji mengi. Wapagani hawawezi kuijua sauti hiyo, lakini sisi tunaijua sauti ya Bwana. Anaendelea kumtazama, anakuta kwenye kinywa chake kunatoka maneno kama upanga mkali. Nilikwambia kwamba haya maneno ya Mungu yanapokuwa ndani yetu ni upanga, ni upanga mkali. Hatuwezi tukachezewa na pepo, hatuwezi tukachezewa na wachawi, hatuwezi tukachezewa na uovu wowote, kwa sababu Mungu wetu aliye hai aliyeko ndani yetu ameweka neno lake ndani yetu. Tunapolisoma neno lake, neno lake linafanyika kwa upanga mkali katika maisha yetu, inakuwa nguvu katika maisha yetu, inakuwa ni uwezo katika maisha yetu, linatupa ufahamu, tunajua ya kwamba tunayemtumikia ni Mungu wa kweli. Akamtazama tena, akaona sura yake ni nyeupe inawaka kama jua ambayo inawaka kwa ukali wake na zaidi ya jua, sura yake inawaka mno. Akamtazama. Sasa huyo nikimtazama ndani yangu, Biblia inaniuliza nasema, ni nani anayeweza kukaa na moto ulao? Ni nani anayeweza kuishi na moto uteketezao? Nani? Amen. Amen. Kumbe wazee mnasinzia huko nyuma. Haleluya. Msituombee, tumeomba. Yaani msianze kutuombea, tumeomba. Haleluya. Haleluya. Sasa huyo Yesu ukimwona huyo unapoingia kwenye maombi, sikiliza Biblia inachokisema. Biblia inasema hivi, umuinulie mikono yake kwa kuonyesha kwamba wewe Bwana unaweza yote, unatenda yote, wewe ni Mungu mkuu unayestahili katika hali zote. Na baadaye inasema kwamba kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa. Ombea familia yako, ombea ndugu zako, ombea kanisa lako. Lakini Biblia inamalizia mwanzo wa kila njia kuu. Angalia kila vyanzo vya mapato yako. Angalia vyanzo vya mapato yako, endelea kuvisemesha, endelea kuongea navyo, sema na vyanzo vya mapato yako. Wewe iambie akili yako mpendwa, iambie mawazo yako na ufahamu wako ya kwamba tuko kwa Mungu. Semezana na mawazo yako, semezana na moyo wako, semezana na roho yako, semezana na nafsi yako, semezana nayo, sema tuko kwa Bwana. Na wewe mwili wangu usikie, tuko kwa Bwana. Mwambie mwili wako kwamba wewe mwili wangu umenibeba tu mimi, wewe nitakuacha ninaenda zangu kwa Baba. Usinisumbue mwili, usinitese mwili, usinikatalie kumtafuta Mungu mwili, usinizuie kumtumikia Mungu mwili. Nataka niingie kwenye vyanzo vyangu vya mapato yangu. Naanza na kiroho kwanza. Ndio maana nimepiga magoti kwa Baba. Ndio maana nasimama nainua mikono yangu kwa Baba. Ndio maana hata nikikaa nasema Mungu nakushukuru. Unajua kwenye maombi tunajieleza kuliko hata mahubiri ya mbele hapa. Kuna maelezo mengi kule tena mazuri kweli. Ashukuriwe Mungu atusikiaye tunapoomba. Sura ya 3:23 inasema hivi. Sura ya 3:23. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Nimesema Maombolezo 3:23. Yeye Mungu wetu aliye hai ni mpya kila siku asubuhi. Kila kuchapo leo, kila kunapokucha Mungu ni mpya. Na kama Mungu wetu aliye hai kila siku ni mpya asubuhi, na uaminifu wake ni wa milele kwa ajili yetu. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, jua kuidhabihu siku yako ili uifurahie kesho yako ambayo huijui. Tumefika leo, kwani tulijua kama tutaifikia? Mimi ni mgeni, dunia napita, najitafutia mali ya mbinguni, malaika wana niita mbinguni. Sasa hii siyo nchi yangu, Kila siku asubuhi, kumbuka kwamba hata sisi ni wapya kila siku asubuhi. Na sisi ni wapya. Tangu asubuhi tumekuwa wapya, mchana wote tumekuwa wapya, mpaka sasa tumekuwa wapya. Ndio maana tupo katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu kila ambacho ni cha mapenzi ya Mungu, kila kilicho cha Mungu ni cha kwetu, na Mungu ameachilia mapenzi yake juu ya maisha yetu sisi. Hapo sasa kinachotakiwa ni ufahamu wetu sisi, ni kujua kwetu sisi, ni kuona kwetu sisi, tunaonaje? Unaelewa mwana wa Mungu? Unaonaje? Unatazamaje? Unaangaliaje? Ufahamu wako unasemaje kwa ajili ya utukufu wa Bwana? Isaya. Katika kitabu cha Isaya sura yake ya 33, Biblia inasema hivi, Isaya 33 mstari wake wa pili. Biblia inasema, "Ee Bwana, uturehemu, tumekungoja wewe, uwe wewe mkono wetu kila asubuhi na wokovu wetu pia wakati wa taabu." Una maana anaposema kwamba Mungu aturehemu sisi binadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunamngoja yeye ili awe yeye mkono wetu kila asubuhi na wokovu wetu pia wakati wa taabu. Awe Mungu wetu, awe mkono wetu kila siku asubuhi. Mkono wa Bwana uwe mkono wetu. Mkono wa Mungu sio masikini. Mkono wa Mungu sio wa kitapeli. Mkono wa Mungu sio wa dhuluma. Mkono wa Mungu sio wa mikosi wala laana. Sikiza nikwambie, kwa kuwa mkono wa Mungu ni mkono wako, unamwambia tu Mungu, unapoitengeneza siku yako, unapoidhabihu siku yako, wewe ni mfanyabiashara, unasema Mungu, naenda kazini kwangu, chochote nitakachokishika utakuwa umekishika wewe. Hakutakuwa na mtu atakayekuja kuvuta pesa zako. Si tunajua kuna wajanja wa namna hiyo wanaovuta fedha, si tunajua wapo? Siku moja walikuwa wanahamisha fedha kutoka benki, wanawapa watu milioni kadhaa waende nazo. Sasa wakati wanazitoa pale benki, wale waliokuja kuchukua, kumbe mmoja wanapohesabu wanazichukua, mmoja anazihamisha, anaongeza zaidi ya vile anavyohesabu huyu, akazidisha milioni 1. Sasa yule anayehesabu na yeye kumbe mjanja, anaona kama kivuli kinapita kinachukua hela. Sasa imekuwaje hapo? Kama kivuli kimepita kuchukua hela. Anahesabu, akatoa, hapa milioni 1 imepotea, haipo. Hawa jamaa wameondoka. Akapiga simu polisi, jamani, tafadhali naomba nisindikizeni, twende mahali fulani, kuna jamaa amechukua hela, wako mahali fulani, twende pamoja. Wakaondoka na gari. Wanafika pale wakasema, jamani, samahani, nimehesabu hela lakini ni kama nimekosea, naomba nirudie. Walikuwa bado hawajaanza kuzigawa. Akafika pale akaanza kuzigawa pa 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 pa, kufika mwisho milioni 1 imezidi. Akasema, samahani jamani, milioni imezidi hii, narudi nayo ni ya kwangu. Karudi nayo. Ndio maana tunahitaji kuidhabihu siku yetu kila itwapo leo, kila itwapo asubuhi. Asubuhi kwako ni ule wakati wa maombi yako. Sasa nikwambie, ukipiga magoti mchana ukaomba kwako ni asubuhi. Ukipiga magoti jioni ukiomba kwako ni asubuhi. Unaiweka salama siku ya mbele yako, masaa ya mbele yako unaweka salama. Unamwambia Mungu nisaidie. Umeomba jioni, umeomba asubuhi, umeomba usiku, kwako bado ni neema ya Mungu. Unaidhabihu siku yako ili uwe salama na mambo yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba tumekungoja wewe Bwana, mkono wako mkono wangu, ili chochote anachokipata Bwana kiwe katika mikono yako, na naamini mikono yako Mungu ni salama. Hakuna mtu atakayekuja kunyang'anya mali zangu, kwa sababu upo mwenye mali ambaye ni wewe Mungu wangu uliye juu sana. Ukifanya hivyo utakuwa salama, utaifurahia kesho yako. Unajua Biblia ina mengi ya kusema. Kwa hiyo ni vizuri tujitoe kumtafuta Mungu ili tutengeneze Maendeleo katika maisha yetu kwa kuizingatia leo. Tujitahidi tuyatoe maisha yetu kwa Mungu kwa kusudi la kutengeneza maisha yetu na maendeleo yetu kwa ajili ya kuifanya leo yetu kuwa nzuri. Kila unapoamka unamwambia Mungu, leo ina umuhimu kwangu, leo ni ya baraka kwangu, leo ni ya mafanikio kwangu, leo ni ya uzima kwangu, leo ni ya utukufu kwangu. Leo Mungu wangu aliye hai, naenda sasa. Unaanza kusema kwa ratiba hizi ambazo unaziendea. Unasema Mungu, hata huko nakuelekea sijui, hata nilipotoka hapa kuelekea huko na mimi sijui, lakini nasema Mungu wangu aliye hai, naileta siku hii mikononi mwako. Sihitaji kugongwa na bajaji, sihitaji kugongwa na gari, sihitaji kugongwa na pikipiki wala mkokoteni wa baisikeli, sihitaji kugongwa na chochote, sihitaji kufa kifo cha aibu. Mungu niokoe na unisaidie, siku yangu ya leo iwe njema. Usije ukafikiri kila anayegonga barabarani anagonga tu kwa sababu ni bahati mbaya. Hapana, barabarani kuna majini, barabarani kuna wachawi, barabarani kuna mashetani, barabarani kuna mapepo. Mtu ametoka huko anataka kuvuka, anakuta miguu imekuwa mizito, gari imetoka spidi kule, inapokaribia na yeye anataka kukimbia haraka, ndo anakutana gari, anapenda kuangukia moja kwa moja kimya mpeo. Nafikiri amekufa, kumbe kuna mtu alitumwa kuchukua damu ya huyu mtu. Tena amechukuliwa na naye. Sio sisi. Mwambie mimi sifi kifo cha aibu. Mwambie mwenzako kwamba mimi sitakufa kifo cha aibu. Nitakufa kwa sababu Mungu amekusudia nife. Na mimi nitaishi miaka mingi kama mganda wa ngano. Amen. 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 Yako mambo mengine tunapokataa kanisani yanakuwa kama ya kawaida, lakini tunakataa kwa sababu tunamjua yeye ambaye ana maisha yetu, kwamba mwaka huu hakuna mtu awakufa. Mwaka huu hakuna mtu akufa. Kumbuka kwamba mwaka huu ndio unaenda kuisha. Mwendelea kumwomba Mungu kwamba Mungu, naomba nifanyie jambo kabla mwaka huu haujaisha. Mwambie Mungu nifanyie jambo. Kuna kauli za wapagani wasiomjua Mungu wanasema, hey, mwishoni mwa mwaka huu watu wanakufaga mwishoni mwa mwaka, ajali zinakuwa nyingi, misiba inakuwa mingi mwishoni mwa mwaka. Lakini wewe unasema mimi sifi kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Mimi sifi kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Mungu atusaidie. Sikiliza, tunapoendelea kuwa na mazoezi ya namna hii, niwaulize swali. Niulize swali. Nafikiri hawa hapa wawili, mmoja wenu mtanijibu, ninyi wawili. Hivi chakula kikipikwa cha moto, hizi huwa anaweza kutua pale, hawezi kutua? Na mmoja tujibu. Anaweza kutua hizi kwenye chakula cha moto? Wakati moto unawaka, nyoka anaweza kutoka huko akatumbukia tu kwenye moto ule. Anaweza? Alafu akitumbukia inakuwaje? Atakuwa hai? Chai imechemka ya moto, alafu ametoka huko nyuki na anataka asali mule, akitumbukia mule atakuwa hai? Na nakwambia kwamba si wa kulogwa ovyo ovyo. Ah, wewe hapana. Hapana. Hapana wapendwa. Hebu sema hapana. Mimi silogwi, hapana. Sema kwa jina Yesu, nakataa kulogwa. Nakataa kuumizwa na wachawi. Nakataa kuumizwa na mapepo. Nakataa kuumizwa na mashetani. Hakuna mchawi atakayekula nyama yangu. Akija kula nyama yangu, ataliwa mwenyewe. Ataliwa mwenyewe. Atapigwa mwenyewe. Ataangamizwa mwenyewe. Kwa jina la Yesu. Na iwe Sikiliza Biblia inasema. Biblia inasema hivi. Warumi 12:1, si ndio? Itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Maana hiyo ndio ibada inayompendeza Mungu. Toa mwili wako kwa sadaka kwa Bwana. Mwambie mwenzako mwili wako usikutese. Mwili wako usikusumbue. Mwili wako usikufanye mvivu wa kuomba. Jamani, tuko pamoja? Ndio. Hata Yesu alisema mwili ni dhaifu lakini roho iradhi. Mwambie Roho Mtakatifu chukua nafasi katika mwili wangu. Huu mwili huu nimesema kwamba uambie tu kwamba wewe umenibebapo tu, kwa sababu wewe ni udongo. Ila nakushauri usiniache mapema, nataka nimtumikie Mungu. Wewe waambie mwili wako, semezana nao. Unajua mwili anasikia, unasikia? Mwili huu unasikia wapendwa. Kwani kuna kitu ambacho hakisikii? Kama miti, mti ulisikia Yesu akasema tangu sasa matunda yasipatikane kwako. Kuanzia sasa hivi mti ukanyauka, si ulisikia? Yesu alitembea katika bahari ya Tiberia juu ya maji, anasema wewe maji, sikiliza, nataka nitembee juu yako, uko tayari? Ndio. Yesu akatembea juu yake, ti ti ti. Maana maji yanasikia. Kila kitu kinasikia. Muulize mwenzako kwamba hivi fedha zinasikia hazisikii? Anasemaje? Muulize unazo hauna? Anasemaje sasa? Kwa hiyo sikiliza nikwambie, usitegemee kesho usiyoijua. Itegemee leo ambayo ni ya kwako Mungu amekupa. Alafu iambie leo. Unajua leo ni tarehe 23, si ndio? Iambie leo tarehe 23 wewe ni wa kwangu. Na kwa kuwa ni wa kwangu leo tarehe 23 nakwambia leo uachie vitu vyangu, uachie fedha zangu, uachie mali zangu. Na pesa unaziambia, sikia pesa huko uliko. Nasema hivi na kushauri kwa jina la Yesu aliye hai, kabla sija kiboko, anza kutembea unifikie. Naongea masuala ya kiimani hapa. Unajua inawezekana? Unajua inawezekana? Haya. Mimi najua inawezekana. Kabisa nakwambia. Mimi nilimwambia Mungu. Afu niliandika. Nilimwambia hivi, Mungu naomba unisaidie nisikose pesa mfukoni mwangu. Hapana. Nikamwambia Mungu pesa isikosekane mfukoni mwangu. Wewe pesa unisikie. Usikose wapi? Kwa jina la nani? Yesu alimwambia Petro, chukua ndoana katupe baharini. Yule samaki wa kwanza ana nini? Ana fedha yetu ya kodi. Sio kama mtakuwa mnanielewa vizuri. Ana fedha ya kodi yetu. Leo. Ana fedha ya kodi yetu. Sasa kumbuka kuna samaki wako ile wewe hujamuona. Alafu umemwacha. Alafu ile fedha inamsumbua tumboni mwake. Ile ilikuwa ya kwako. Ila sasa kumbuka wako wahitaji akina Mwanginde watamwambia yule samaki alete. Sema kwa jina la Yesu. Wewe samaki, kwa jina lako. Maana samaki mko wengi. Mimi ninajua una fedha zangu, una dhahabu yangu. Sasa nasema kwa jina la Yesu, achia fedha zangu. Natupa ndoano, natupa ndoano, natupa ndoano. Ni usemi wangu, ni maombi yangu. Nasema kwa Yesu, ewe samaki, achia fedha zangu, njoo kwa jina la Yesu. Amen. Wapendwa, leo yetu tuliyopewa na Mungu ina umuhimu mkubwa sana kuliko tunavyofikiri. Ina umuhimu mkubwa sana.
Tena ni ya thamani sana kwetu, hasa leo yetu. Hebu twende Zaburi 118. Zaburi 118. Zaburi 118. Zaburi 118. Tusome mstari wake wa 24 na 25. Biblia inasema hivi, 24 25. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Maiki kidogo tena inararuka, naomba nirekebishie. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Jamani, kesho ndiyo aliyoifanya Bwana? Nauliza, kesho ndiyo aliyoifanya Bwana? Ila siku hii, yaani leo ndio aliyoifanya Bwana. Kwa tuidhabihu leo yetu. Acha kuitumaini kesho usioijua. Napenda nasema kwamba yaani kesho yetu ni ya kuifurahia. Maisha yetu yote. Hebu naomba tuishi maisha hayo. Nielewe vizuri. Naomba tuishi maisha hayo ya kuisumbukia leo yetu, kuidhabihu leo yetu, ili kesho yetu tukaifurahie kwa jina la Yesu. Unaweza ukaitumainia kesho usiyoijua. Ukasema leo nimechoka sana. Anakuomba na kuomba. Hapana, ngoja nilale. Unalala. Unaenda saa 10, bado saa 10 unaendelea. Saa 12 unasema saa 12 labda saa hizi angalau naweza nikaomba. Unasikia tu simu. Mpendwa, yule mpendwa wako yule amelala. Hivi ndio tunajiandaa, naomba jiandae tu twende. Yupi? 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 Unajua watu wanalia mpaka wanamsahau kwamba kuna Mungu kwa sababu ya kuto kuidhabihu siku yao. Mpaka mtu anazimia. Endelea kuidhabihu siku yako mapema, ukiendelea kumwambia Mungu kwamba Mungu nisaidie ili nijue kukabiliana na kila kilicho mbele yangu kwa jina lako. Utakuwa mpiganaji mzuri katika jina la Yesu. Ndio, utakuwa mpiganaji mzuri. Ndio maana Biblia inasema kwamba siku hii ndio aliyoifanya Bwana kwa ajili yangu. Tutashangilia na kuifurahia siku hii. Tutafanya nini? Tutaifurahia na kuishangilia. Sema siku ya leo naifurahia na kuishangilia kwa jina la Yesu. Sasa sikiza nikuchekeshe. Kama ulikuwa hujui, ndio maana unakuta libaba na kipara chake na kitambi, unakuta linazunguka. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen, amen. Kitambi libaba hiyo. Libaba hiyo inaenda. Ni kwa sababu anaifurahia siku aliyopewa na Bwana. Usiseme naye huyu we anaifurahia siku aliyopewa na Bwana mwenzako. Uwe mwembamba, uwe mnene, uwe mrefu, uwe mfupi, ifurahie siku aliyopewa na Bwana. Shangilia, mtukuze Mungu aliye juu. Alafu unapoifurahia, naomba usisahau kuweka unabii ndani yake. Jitabirie kwa jina la Yesu aliye hai. Jua kujitabiria katika maisha yako. Jitabirie. Mimi nimesimama mbele yako leo, si zamu yangu. Mimi nilikwambia siku ya kwanza kwamba nimekuja hapa ilipofika tarehe 21, yani mimi nimehamia hapa. Unajua hata ninapoomba ninyi hamnioni tu, lakini ninakuwa niko hapa. Naomba nikiwa hapa. Yaani wiki hii mimi niko hapa. Familia yangu, kanisa langu, sijui tawi langu, sijui huko sielewi, ila niko hapa. Hata ninapoombea nchi, mimi nakuwa Dodoma. Naenda Dodoma, nasimama Dodoma katikati ya nchi. Afu naiombea nchi yangu, mashariki mwa Tanzania, magharibi mwa Tanzania, kaskazini mwake na kusini mwake. Naiombea nchi yangu, naileta kwa Bwana. Hatuombi maombi hewa. Tunapiga ngumi, hatubabaishi.
Alafu mimi namshangaa Mungu. Unajua tunapojazwa nguvu za Mungu za kiroho, hata mwili pia unakuwa na nguvu. Hivi umetambua hilo? Mpaka mwili unakuwa na nguvu. Yaani tungekuwa tunaonana tunapoendelea, wakati mwingine nikisimama tunaanza kukemea, unaposhuti ni kwa jina la Yesu, ewe adui, ushinde kwa jina la Yesu. Sio hewa, napiga ile ile ngaa. Alafu naamini nimepiga, ameinuka, ameshuka, amepasuka, ameachia yote. Eh Bwana utuokoe, twakusihi. Eh Bwana utufanikishe, twakusihi. Eh Bwana utuokoe, twakusihi. Eh Bwana utufanikishe, twakusihi. Lini? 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 Sasa unasema hufaniki kwa nini? Wewe wacha wewe. Sikiliza. Lakini ili ninalolisema nitaongea sana, nafikiri Jumamosi siongei sana leo. Inawezekana labda Jumamosi nikaongea sana. Siku moja nilikuwa na kitu mkononi, nikampa mtu. Mimi nilikuwa samaki wake wa yule mtu. Ndiyo, ni kweli. Sasa nilipompa yule mtu, kwa sababu mimi nilikuwa samaki wake, akasema hivi, kwa jina la Yesu aliye hai, ustawi sana. Ustawi. Alafu nilikuwa ofisini, maana nilitoa yule samaki, nilimtoa, alipeleka kwa njia ya simu, nikatuma kwa njia ya simu. Nilikuwa ofisini, sijawahi kulia kilio kama kile. Aliposema ustawi sana. Nakupa siri mpendwa, kidogo tu, unamegenya kidogo. Kuidhabihu siku yako hata kwa habari ya utoaji, lakini nitaongea zaidi siku ijayo, sijui, sio leo. Aliponiambia hivyo, nikasikia vitu vinatembea ndani yangu, nikalipokea ile neno, nikalipokea ile neno, nikaona nastawi, nikaona nafanikiwa, nikaona naenda. Nikasema Mungu asante, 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 asante. Sijawahi kushona suti maisha yangu yote, miaka yangu yote, kama mwaka huu nilivyoshona suti. Sijawahi. Sijawahi mchungaji. Hey. Nakwambia ule mlango, lile neno lilifanya kazi. Kwa hiyo neno linapotoka madhabahuni usije ukafikiri linapita hivi hivi, ukilipokea linakuwa hivyo hivyo. Ila kama unaona ni semina ya kawaida, utaiona ya kawaida. Ukiliona ni neno la kawaida linalokuja kwako, litakuwa la kawaida. Kama utaliona neno hili la yule yule, ofisi anakuja hata kutusalimia ndio yule yule. Ndio yule tunamfahamu, si mwingine. Utakuwa hivyo hivyo. Lakini kama utalipokea hili neno kwa moyo ukaliamini, tendo la imani litakufanya mzima, tendo la imani litakufanya ufanikiwe na kustawi sana. Hello. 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 Ndio. Sijawahi kushona suti mpaka juzi Jumapili ile ya tarehe 12. Jumapili tarehe 12. Mpaka kiatu hiki sijanunua kwa hela yangu. Yaani mtu tu. Watoto wana sande. Wa kwenye tawi Mbalizi kule. Na shanga wanasema baba, Mungu akubariki kiatu hiki. Allah. Wale Mungu aliwafanya kuwa samaki kwa ajili yao. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, mimi naweza nikawa samaki kwa ajili yako. Lakini wewe unaweza kuwa samaki kwa ajili yako. Mama Jeni, upo mama? Ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Naona unasikiliza kwa makini. Haleluya wana wa Mungu. Hebu tuende mbele kidogo. Mithali 27 mstari wa kwanza. Katika kitabu hiki kizuri chenye kujaa mithali nzuri zilizojaa uzuri, zimejaa hekima na maarifa.
Na ufahamu mkubwa. Ukitafuta hekima, ukitaka kuijua hekima ni kitabu hiki. Utapata hekima kwenye kitabu hiki. 27 mstari wa kwanza inasema hivi: usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui yatakayozaliwa baada ya siku hiyo. Nimekwambia ulikuwa unasema nitaomba asubuhi, asubuhi hiyo unakutana msiba. Wewe kwenye msiba. Ulisema nitaomba jioni, jioni anakwambia mpendwa mwenzako yule wa kule yuko hospitali amelazwa, twende tukamuone. Unatoka hospitali ukifika nyumbani bado unamwaza yule yule. Kwa hiyo unakuta siku zinaenda, unapoteza vitu vingi sana. Unapopata muda wa kuomba, ufanyie kazi muda huo vizuri. Tena omba, jieleze na Mungu afanye. Biblia inasema kwamba usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa sababu kesho huijui na kesho sio yako. Leo ndio ambayo Mungu ametupa. Leo ni ya kwetu. Tunaifurahia leo. Na kwa kuwa tuko hapa leo kwa ajili ya ibada na tukamwomba Mungu kwa ajili ya ibada. Inawezekana semina hii ni nzuri, inawezekana uliomba sana. Ndio maana semina hii iko hivi vizuri. Mimi ninaamini semina hii ni nzuri, sijui wewe, lakini semina hii ni nzuri. Sio kwa sababu ya maombi yangu peke yangu madogo yale, lakini kwa sababu ya maombi yako ambayo umeendelea kulia. Mwanaume na mwanamke, wanaume wanasema Mungu wetu tukumbuke kwenye semina hii. Bwana usitupite ukaseme nasi. Wanasema Mungu kumbuka, kumbuka, na nyekundu laba nyeupe njano baba. Oh, tunaenda tunafika. Yakobo 4:13 17. Yakobo 4:13 17. Kwa hiyo tunapoendelea kuijua siku yetu inatuletea mafanikio katika maisha yetu. Yakobo 4:13 hadi 17. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui atakayokuwako kesho, hamyaelewi. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Ninyi ni wapitaji, ni wapitaji tu katika ulimwengu huu. Wana wa Mungu, sisi ni wapitaji, ni mvuke tu. Tumepewa siku chache za kuishi duniani. Naomba wana wa Mungu, hututu makumi ambacho tumepewa kuishi duniani, tutufanyie kazi kwa bidii zote, ili Mungu aendelee kutukuzwa kwa ajili ya maisha yetu, na kanisa la Mungu liendelee kuongezeka na kuzidi, kwa sababu tunaijua leo yetu, alafu kesho yetu tunaifurahia. Leo tunamwambia Mungu, tunaomba endelea kutufungulia mlango mkubwa, maana lango hili ni la kwako, ili watu wengi waingie katika lango hili. Bado hatutoshi Mungu wetu aliye hai, kwa sababu hatujawaona watu tukiwa tumejaa hapa na wengine wamesimama madhabahuni wamejaa, ili kusukuma tena tuendelee kwenda mbele. Mungu endelea kutenda kwa utukufu wake. Kwa hiyo kila leo yetu tunapoifurahia na kuidhabihu leo yetu, ndivyo tunaifurahia kesho yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Wana wa Mungu, tumekuwepo hapa, inawezekana kwa sababu ya mtu mmoja aliyeanza kulia na kusugua magoti sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Inawezekana tuko hapa kwa sababu ya watu wale ambao tayari wanaujua uhakika kwamba Mungu wetu anaokoa, Mungu wetu anakomboa, Mungu wetu anafungua na kuponya. Inawezekana tuko hapa wengine mpaka tunaishi sasa hivi kwa sababu mnatuombea. Mungu mkumbuke na askofu wa jimbo, msaidie Bwana, mpe hekima, maana anasimama mbele ya wachungaji, mtetee. Kwa hiyo nakuta naishi kwa sababu nalikumbuka. Amen. Amen. Mungu atusaidie. Cha msingi tusijisifu kwa ajili ya kesho. Ile tuseme, Biblia inasemaje? Inatupa ushauri Biblia kwamba sisi kama mvuke na kama majani ambayo tunatoweka kwa muda kitambo kidogo tu. Unajua Biblia inasema kwamba siku moja mbele za Mungu ni sawa na miaka 1000, miaka 1000 ni sawa na miaka na siku moja. Kwa hiyo maisha yetu tusijivunie, lakini tujivunie kwa sababu tunamjua Mungu. Biblia inasema hivi mstari wa 15. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi, Bwana akipenda.
Naomba tuendelee kujifunza. Tuendelee kujifunza. Naomba endelea kujizoeza kusema Mungu akipenda nitafanya hivi. Tujizoeze tu hivi. Yesu akipenda tutaonana kesho. Bwana akipenda tutaonana baadaye. Bwana akipenda tutaonana wiki ijayo. Bwana akipenda tutaenda kununua biashara ile. Bwana akipenda nitaenda kazini. Bwana akipenda nitaenda shambani. Bwana akipenda. Biblia inasema hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu, kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Ajuaye kutenda mema alafu hatendi, kwake huyo ni dhambi. Pointi yangu ya mwisho ni hii. Naomba tujue kuisimamia hali ya maisha yetu kila siku. Mwambie mwenzako ujue kuisimamia hali yako, hali ya maisha yako kila siku. Ujue kuisimamia hali ya maisha yako kila siku. Wale waandishi wao wanaandika, lakini wainjilisti hawawezi kuandika. Na mimi nawajua wainjilisti wao waandikake. Ile wanafunzi walio darasani wao wanaandika, mwalimu akisema point hiyo wanaandika ile point. Tit for tat. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujue
Kuisimamia hali ya maisha yako ya kesho.
yeah. Biblia inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko kwenye moyo wako zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Huko kwenye moyo. Kwa hiyo kila siku ujue kuilinda siku yako, kila siku ya maisha yako, kila siku ya uhai wako. Jua kulinda moyo wako, jua kulinda hali yako ya maisha, kwamba Mungu nashukuru kwa leo. Sikiza nikwambie, tuko kwenye mapambano. Ukisema kwamba niliomba siku tatu, kwa sasa wiki hii napumzika siombi, shetani atakuja atakubamiza. Tena atakubamiza kwa dhambi ambayo hukutegemea. Unashangaa tu, lione linatembea kama boga la kifuku hilo. Unalitembea kama kibi wewe kweli mdebwendo wewe. Baada Mungu, matusi yametoka wapi kwenye kinywa changu? Mbona nimesema unisaidie kila siku Bwana? Ulijisahau. Hata kama ulikuwa kwenye mfungo wa siku ngapi, endelea tu kuomba. Yaani maombi yafanye kuwa ndio maisha. Yafanye kuwa maisha yako. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalinda. Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima wako. Sikiza nikwambie, ile chemichemi ikichafuka, ile chemichemi ikisizi, giza likiingia, takataka zikiingia, mawe yanafunika, chemichemi inakauka, maji hayatoki. Na kama maji hayatoki, kila utakachokisema ni ukame, ni vikwazo. Huyu mpendwa, imekuweje huyu? Mbona kila neno lake analolisema ni kikwazo tu, chemichemi imekauka. Huyu mpendwa, mbona ni mkali sana, chemichemi imekauka. Amekosa kulinda moyo wake. Huyu mpendwa, mbona kila tukipanga yeye ni kama anapanga chemichemi imekauka. Sasa usimchukie, na ili tufanikiwe lazima tumpende, tumwombee ili Mungu amuingize kwenye laini. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Zingatia kuyatazama Yale ambayo unajua kwamba haya ndio maeneo ya mafanikio yangu. Nakwambia yadhabihu hayo kila siku. Sikia nikwambie, kama wewe ni mfanyakazi, endelea kuiombea kazi yako kila siku. Wewe ni mfanyabiashara, endelea kuidhabihu siku yako kwa ajili ya biashara yako kila siku. Usichoke mpendwa. Jitahidi. Amen. Amen. Naomba jitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Waefeso 5. Tuone inasemaje. Katika kitabu hiki kizuri cha Waefeso, kitabu cha kichungaji, kitabu chenye maonyo mazuri kwa ajili yetu, kinasema hivi, ni sura yake ya 5 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema hivi: lakini tuishike, nimesoma sura ya 4. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, ili tuwe na angalizo hili na kutembea nalo. Ni muhimu sana kuendelea kukumbuka kuidhabihu siku yako kila itwapo leo. Biblia inasema mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia mwenendo wetu, tabia zetu, maisha yetu. Najikumbukaje mwenyewe katika maisha yangu? Ili Yesu pia alijua akasema, jililieni wenyewe. Kwanza jua kujililia mwenyewe, jua kujililia. Jua kujililia mwenyewe. Kwa sababu unapojililia mwenyewe unajikagua. Unakagua maisha yako, unakagua tabia yako, unauliza moyo wako, vipi moyo, nimekukosea? Kuna hali yoyote? Chemichemi zinaendelea kutoka, kwa sababu nikikosa lazima kutaziba huko. Nimekwambia, yani kukiziba kwenye moyo huko, hata fedha zinaziba, maombi yanaziba, ibada zinaziba, sifa zinaziba, uzito unaingia, kila kitu kinapangaruka, mpaka wengine wanasema naona hapa Mungu hayupo, nafikiri Mungu yupo. Hapana, tatizo sio kanisa, tatizo ni wewe. Kwa hiyo angalia ni namna gani maisha yangu na yadhabihu kila siku kwa Bwana. Ninapoenda kujidhabihu leo, ninapoomba leo, bahati nzuri sana unapojidhabihu kwa Mungu, hata mwili umesema kwamba huwa unafunguka, mwili unakuwa huru, yaani mawazo, kifua kinakuwa chepesi, ule uzito unatoka, utayari unaingia. Mungu atusaidie tujue kuukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za nini? Ni za uovu, zamani za giza. Zamani hizi ni zamani ambazo watu hawamtaki Mungu, watu wanabisha hata neno la Mungu hawajui. Zamani hizi ni za ukengeufu, wapendwa. Zamani hizi watu wengi wameliacha neno la Mungu, wanatumia mawazo yao. Zamani hizi watu wamejikinai. Zamani hizi makanisa mengi ukiambia watu kwenye maombi hawataki. Hata wachungaji asilimia kubwa siku hizi hawataki kuomba. Hawataki kuomba. Ila wakisikia kuna semina mzungu anakuja, washirika mnasikia hapa tunafunga mlango, hatutakuwa na ibada, kuna mzungu anakuja, huku wanafurahia, wanakuwa kipaumbele kwa sababu wanatafuta bahasha. Lakini wachungaji ukisema kwenye maombi, hawapi? Hamna. Washirika ukisema kwenye maombi, hamna. Nasikiza nikwambie, mwambie mwenzako kwamba Mungu akubariki kwa sababu uko tayari kumwomba Mungu.
Si ndio? Huo ndio ukweli. Mungu akubariki sana. Na ashukuriwe Mungu. Nalikumbuka hili neno katika maisha yangu, niliendelea kusema na naendelea kuambia hata watoto wangu kanisani nyuma. Nawaambia sikiliza, hili kanisa ni kanisa mojawapo kati ya yale ambayo Mungu amejisazia katika siku za mwisho, ambalo halina mzizi mlangoni, halina mzizi kwenye pembe za kiwanja, halina mzizi madhabahuni, halina mzizi katikati ya kanisa, halina mzizi ofisini kwa mchungaji. Ni kanisa ambalo Mungu amelisazia. Nasema kweli, wana wa Mungu. Nakumbuka hata kwenye semina tulipofanya pale kabla hatujaja hapa, nilisema hili. Nikasema kwamba tuwe mmoja ya makanisa ambayo Mungu amejisazia ndani ya siku za mwisho. Siku ambazo wachungaji wengi wamechoka kumtafuta Mungu. Wameenda huko wanakujua wao. Wameenda kutafuta ziada. Wameenda kutafuta visaidizi. Yaani wanaona mtiririko wa watu kuwa na ibada 3-4 kwa siku, wanaona hapo ndio fahari. Nasema hiyo sio fahari, kwa sababu kupeleka ile mkutano wote hili jehanamu kutatusaidia nini? Hakuwezi kutusaidia chochote. Heri, heri, heri tuishi kama tulivyo mbele za Mungu. Heri tutembee kama tulivyo mbele za Mungu. Heri tumwone Mungu kama tulivyo. Heri tuwe wachache tukamwone Mungu. Ashukuriwe Mungu ambaye anasikia maombi. Aweza akatufanya kuwa wachache, lazima tutaongezeka kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu si ana nguvu, ana uwezo kuliko shetani na pepo na nguvu za giza. Na ndio maana tunang'ang'ana kuendelea pamoja na Bwana. Nisome andiko la mwisho, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 15 na 16 pia. Biblia inasema hivi: uyatafakari hayo, yaani haya niliyokufundisha mpendwa leo. Nimesema leo naenda taratibu. Uyatafakari hayo. Nimekufundisha kwa sehemu ndogo. Siku ya kwanza nilikwambia hata kama umetoka kusoma mstari huo, jifunze tu unapoendelea kusomewa mbele. Hata kama ulifundisha jana, hata kama ulijifunza jana, endelea kujifunza kwa sababu neno la Mungu ni jipya kila siku asubuhi. Yatafakari haya, endelea kuyaishi, endelea kutembea nayo. Biblia inasema kwamba ukae katika hayo ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Mwenzako anapokutazama akuulize, mwenzangu unafanikiwaje? Mwenzangu unaishije? Mbona tukianza kuomba wewe humalizi haraka, mimi maombi yanakatika haraka? Kuendelea kwako kuwe dhahiri. Tukisema kumtafuta Mungu, kuwe kumtafuta Mungu kweli kweli. Tukisema kujichimbia, tujue kujichimbia kweli kweli. Tukisema tunaingia kwenye maombi ya mpenyo, tupenye kweli kweli kwa jina la Bwana wa majeshi. Tukisema tunaingia kuidhabihu siku yetu, tuingie kuidhabihu kweli kweli siku yetu, kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu ametupa kwamba tuishi kwa namna hiyo. Neema ya Mungu ipo pamoja na sisi kwa jina la Yesu aliye hai. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jitunze nafsi yako na kwa wale wanaokusikia pia. Jitunze maisha yako. Jitunze kusema kwako. Jitunze katika utumishi wako. Jitunze katika kuimba kwako. Jitunze katika kusifu kwako. Jitunze kwa jina la Yesu aliye hai. Utakuwa mtumishi mwema.
Utakuwa mtumishi wa Mungu mzuri kwa kukataa kiburi. Kataa kiburi. Kataa fujo. Kataa kujiona. Kataa kujisikia. Kataa. Jivike moyo wa unyenyekevu. Jivike moyo wa utiifu. Wapendwa kanisa la Mungu, tushuke mbele za Mungu na kunyenyekea katika maisha yetu. Mungu ataonekana katikati ya kanisa letu. Mungu ataendelea kujidhihirisha. Mungu ataendelea kujithibitisha. Jana nilitoa ushauri na leo naendelea kutoa ushauri kwamba usiache kusoma neno la Mungu, usiache kulitafakari neno la Mungu. Yesu anasema kwamba kama mtanipenda mtalishika neno langu, na mkilishika neno langu, ombeni lolote mtakalo nami nitalifanya. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kujidhabihu mbele za Mungu huku tukilitazama neno la Mungu linasemaje. Tunapoendelea kulisoma neno la Mungu, maombi yetu yatakuwa ya salama, kwa sababu tutaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu kwa neno lake. Kwa hiyo naomba tuwe waangalifu katika maisha yetu. Tunapoendelea kujidhabihu katika maisha yetu, tutakuwa ni watu tunaojitenga na ubaya, ni watu tunaojitenga na kujisikia. Tunaosimama madhabahuni, tuwe makini sana na Mungu atusaidie. Mungu atupe moyo wa kushuka, atupe moyo wa kunyenyekea mbele zake, atupe moyo wa kumtafuta Mungu sana. Ukiimbisha vizuri bwana mdogo, sema tu Mungu nakushukuru kwa sababu umenijalia neema ya kuimbisha leo. Ukiimbisha, sema Mungu asante kwa sababu umenijalia neema ya kuimbisha leo. Maana waimbishaji ni wengi, lakini nimeimbisha mimi Bwana. Wakukusifu ni wengi, lakini leo Mungu nimekusifu. Jidhabihu kwa Mungu, mwambie Mungu nisaidie. Nikitoa, nisema asante Bwana kwa sababu umenipa neema ya kutoa. Si kwa sababu ya akili zangu nzuri na ufahamu wangu mzuri, hapana, lakini kwa sababu ya neema yako iliyoniongoza katika hali ya kutoa. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu mfuko wangu umekubali kwamba nitoe shilingi hiyo ambayo Bwana nimeleta kwako. Usikubali kujiinua, usikubali kuota pembe ukasema tu kwamba nani mtoaji kama mimi hapa kanisani. Utashushwa, utashushwa, utapelekwa mahali ambapo hukutegemea. Naomba tujivike moyo unyenyekevu kwa kile tunayofanya, kwa sababu Mungu anawatafuta watu watoaji ndani ya kanisa ili awainue, awapeleke mahali pa juu zaidi kuliko walivyo. Msiotoa karibu kutoa, tunaotoa twende mbele kutoa, na Mungu ataendelea kutukuzwa kwa jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Kwa kupigwa kwake tuwe tumepona kwa jina la Yesu. Mungu atukumbuke, Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Neema yake iwe juu yetu, mafuta yake iwe juu yetu, nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yetu. Wakati hivi upako, wakati mwingine tunaposema neno la upako, sasa hivi upako ni nini? Kwani upako ni kitu ambacho ni cha ajabu sana? Hapana, upako ni tendo ambalo Mungu huliachilia kwa mtu aliyesimama katika madhabahu ili ile nguvu ya Mungu itembee kwa mafuta ya Mungu. Upako ni ule uwezo wa Mungu ndani ya mtu. Upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Upako ni uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Upako hushuka ndani ya mwimbishaji aliyesimama mbele ya sifa. Anapoimbisha, upako unasimama. Anaweza akawa anaimbisha, akafikia anaimbisha kawaida, kumbe malaika wamehusika kumbeba, wamembeba. Utukufu wa Mungu unatembea ndani ya kanisa kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndio maana nimesema tukubali kuwa wanyenyekevu, kwa sababu tutaidhabihu kila siku siku yetu, kwamba Mungu asante kwa ajili ya siku hii, naileta siku yangu mbele yako, na Mungu nisaidie, nisaidie mimi, nisaidie familia yangu, nisaidie na kanisa lako. Mungu asaidie watumishi wako, ombea wanaosafiri, ombea watumishi wa Mungu, ombea kwa Yesu aliye hai. Kanisa la Mungu tutaenda mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kuwa umenisikiliza. Kwa kujua kuidhabihu siku yako, kila siku itwapo leo, kila kesho yako utakuwa unaifurahia. Hata kama msiba ulikukuta, yamenikuta juzi hapa mimi, yamenikuta Jumapili, mzee wa kanisa alikuwa anafundisha, alifundisha kamaliza. Alipokuwa anafundisha mafundisho yale yakawa yanagusa kwa mchungaji, nikasimama kuyakazia. Wakati nakazia, nikamwambia sikutaka kuambia, lakini kwa sababu tuko kujifunza, nilikuwa na siku 34 za maombi. Nikawa naambia Jumapili, leo ni siku ya 34. Namaliza nashuka, simu niliacha ofisini, naangalia simu nakuta missed call nyingi, nikasema hapa kuna jambo. Nafungua nawapigia, wanasema dada yako amekufa. Mpendwa wangu, niliwaambia kipenzi changu. Nikaondoka, nikafika rufaa, nikakuta kweli amelala, amemaliza kazi. Naenda msibani, nitakuwa na maombi tena kama yale. Lakini kwa sababu naidhabihu siku yangu kila siku, hata kesho nikishindwa kuidhabihu siku yangu, Bwana atatenda, Bwana atafanya, Bwana atathibitika. Ukitaka kujua ya kwamba Mungu uko pamoja naye, wakwambie fulani omba, ndipo utaona mtiririko, ukasema Allah, kumbe Bwana bado nguvu yako iko pamoja na mimi. Mungu atusaidie. Idhabihu siku yako kila siku, na Mungu akutetee. Mungu atakusaidia. Utakuwa unasikia kwa mbali mafua ya kila wakati. Utakuwa unasikia tu fulani. Unajua kuna watu mafua kila mwezi lazima mafua. Mafua utakuwa unayasikia tu redioni, kuna watu wanasikia mafua. Vihoma homa hivi utakuwa unavisikia kwa mbali. Watu wanashikwa na vihoma homa. Kwa nini? Kuna kitu ambacho huwa kinaleta charge katika mwili wetu. Mchungaji, nimalize kwa kusema hivi. Watu wanasema kwamba soda ni sumu. Sikiliza, ni kwa sababu ya uvivu wa maombi. Wavivu wa maombi ndio maana kwao soda nini ni? Soda ni sumu, mayai ni sumu, nyama nyekundu ni sumu, rabababababababa, kila kitu ni sumu. Sikiza nikwambie, mimi kwangu niletee soda aina yoyote na kunywa, kwa sababu kwangu sio sumu. Nyama nyekundu niletee mpendwa na kula, kwangu sio sumu. Soda kisukari mpendwa, wewe kinawashika sukari, kisukari kinani? Kisukari si ni pepo tu wapendwa. Kwani kisukari ni soda? Mastresi ya mtu unasababisha soda kisukari. Mtu ana kiharusi, unashangaa anaanza kufanya nini? Kiharusi. Si pepo tu hii. Sikiza nikwambie, ili kuepukana na hayo yote, jua kuidhabihu siku yako kila siku. Sijui wewe, lakini nataka nikwambie, ninapoingia kwenye maombi, nikiomba, nikiomba, jasho linanitoka, masumu yanatoka, masumu yanaondoka. Nikianza kukemea na mkataa shetani, pepo na nguvu za giza, nakataa kwa Yesu, napiga toka kwa Yesu aliye mshindwe. Naomba, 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 sumu inatoka. Nikimaliza nasikia kiu cha Pepsi. Na kushauri, ukisema soda ni sumu, usije ukathubutu kunywa, usinywe. Huo ni ushauri wangu. Ila mimi mpendwa, Ya kwako nipe soda ya aina yoyote. Oh, ukiweka msumari kwenye Coca-Cola msumari unapukutika, ile kakaenda kakaruti. Mimi kwa mara ya kwanza nikasema, aha, indosi ni mbona tunawapapanya wanakufa, lakini nikinywa mimi ni matibabu kwa mifupa. Koka na msumari havipatani. Kutu na koka havipatani. Si ndio? Lakini wapi na wapi, mimi soda ikiingia hapa inanipa afya. Kuna kitu ambacho sasa hivi wanasema sio nzuri. Machungwa wanaweka mbolea. Maeposi, maepo, mafenesi, ndizi, maparachichi, mchele, huo mchele na wali tunakula huo. Siku hizi wanaweka mbolea. Sikia nikwambie mpendwa, huwezi kukwepa popote. Huwezi kukwepa kwa hali yoyote. Namna ya kukwepa pekee ni kuidhabihu siku yako kila siku. Hata mkila vitu vya kufisha havitawadhuru kabisa. Mlibaka fano wake hapa. Chapa tuonege.
Amen. Tuongeze makofi mengi kwa Jehova. Haitoshi, tuongeze makofi mengi na vigelegele kwa Jehova aliye hai. Kama umeelewa, tupungiane mikono hivi tena. Tukamshukuru Mungu kwa pamoja, tukaombe kwa pamoja, tukamshukuru Mungu pamoja. Mshukuru Mungu kwa kusema na wewe. Tukaombe, kaombe. Omba kwa Mungu, mshukuru Mungu. Mzee wa kanisa Agnes, tuwakilishe, yuko hapa. Tuwakilishe. Hebu tukaombe, wewe utashukuru Mungu. Omba, paza sauti yako kwa Mungu, mshukuru Mungu aliyekutendea. Umejifunza mengi, kaianze siku yako. Iambie siku yako kuanzia sasa. Amesema ingekuwa asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iambie. Sasa tunaianza leo kuiambia siku nani siku yetu ili kutolee mema. Hebu iambie siku yako. Mshukuru Mungu kwa kukuelekeza, kwa kukufundisha, kukupa maarifa, alafu iambie siku yako tena.
Baba, ninakushukuru, tunasema asante kwako Mfalme Mungu uliye mkuu. Asante Bwana ambaye umesema nasi Mungu siku ya leo, vile ambavyo Bwana watoto wako umetushua. Baba, tunakuinua na kulibariki jina lako Mfalme Mungu uliye hai, kwa kuwa Mungu kwanza ni Mungu tupendaye. Bwana, kwa upendo wako Mungu umeadhihirisha wazi mawazo yako kama Mungu ulivyotuambia kwamba ni Mungu unayetuwazia mema kila kuitwapo leo.
Ya kuhani wako Mungu uliyemtumia Bwana kunena siri zako Baba, tunajua ni wewe Mungu, tunajua ni wewe Jehova, tunajua ni wewe Mungu wa mbingu na nchi, tunajua ni wewe Simba wa kabila Yuda. Baba, naendelea kumwinua kwako, nachoomba neema yako Mungu katika jina lako Yesu, neema yako Bwana katika afya, neema yako Mungu zaidi na zaidi, anapoendelea Mungu kaendelee kujifunua Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mfalme, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu tupendaye. Asante Baba yetu na Mungu wetu, tunakuinua na kulibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Asante Mungu, tazama tumefika mwisho Bwana Mfalme mlayo ibada mahali hapa, tunakwenda kutoka katika malango yako. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako uliachilia kwa kila mmoja Mungu, ambayo Bwana kila mmoja anakwenda kutoka nayo. Bwana asante, wanapokuwa majumbani, wanapokuwa mahali pa kazi, wanapokuwa kanyaga hapa na pale, Mungu asante kwa sababu neema yako itakuwa na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, na kwa damu yako ya thamani Baba, tumeomba tukishukuru na kuamini. Karibu kiongozi.
Tuongeze makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Tumefika mwisho wa ibada, karibu tusalimiane.